Bwana ni mwema
wakati wote, Bwana ni mwema.
na wakati wote Basi tupende kuwaalika tena katika wakati huu. Ni fursa nyingine ambayo Bwana ametupatia kuweza kukutana mahali hapa kutafakari zaidi kile ambacho kitazidi kutusogeza karibu na Kristo. Na pasipo kupoteza muda, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia watoto wako kuweza kukutana tena mahali hapa kwa ajili ya tafakari. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye anatutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV. Ni furaha kwetu ya kwamba kila mmoja atakayetoa usikivu wake kwako, wote kwa pamoja utatuvuta karibu yako. Tusaidie tukaelewe kile ambacho natamani kuzungumza nasi, ukanene na kila moyo wa kila mmoja wetu, na sifa na utukufu vikurudie wewe. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi ukitufundisha na maneno yako kupitia wajumbe wako malaika zako watakatifu yatakazwa katika akili zetu. Ni ombi letu tunaloliwasilisha mbele zako kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi moja kwa moja tuende katika kitabu cha Mathayo, sorry, tuende kitabu cha Luka sura ya 16. Kitabu ni cha Luka sura ya 22. 22 ni kitabu cha Luka. Tukaangalie maneno kadhaa hapo katika kitabu cha Luka sura ya 22, na tutaenda kuanza katika sura hii. Utaona vitu vingi ambavyo vimeelezwa katika, utakutana na siku ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu, lakini ni katika wakati huu ambapo tunaona Yuda akimsaliti Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi ni sura ambayo inaeleza matukio ya mwisho mwisho kabisa karibu na kufungwa kwa huduma ya Kristo katika ulimwengu huu. Na tunajua tunaishi katika kipindi hicho ambacho huduma ya Kristo inaelekea kufungwa. Kwa hiyo tutaenda kuona mambo kadhaa ambayo yalitokea katika kitabu hiki cha Luka sura ya 22. Hebu tuanze katika mstari wa 39. Lakini kabla tujasoma nitakupatia overview ama mtiririko kadhaa kurudi huku nyuma. Yesu na wanafunzi wake wakiwa wameshafanya Pasaka, wameshaanza kufanya Pasaka, lakini hapo baada ya kumaliza kila kitu, baada ya kufanya Pasaka wakaenda kutoka mahali walipo na kuelekea katika mlima Mzeituni. Lakini ukienda katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 utaona Yesu alikuwa akienda katika bustani ya Getsemani pamoja na wanafunzi wake. Katika mstari wa 39 anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Kumbuka hapa ni matukio yale ambayo Kristo anakaribia kufunga utume wake, anakaribia kufunga mission ambayo amekuja kuifanya katika ulimwengu huu. Katika fungu la 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sasa katika kipindi hichi Kristo alitoka kuelekea bustani ya wapi? Bustani ya Getsemane. Utaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 26, sura ya 26 kuanzia mstari wa 30, 31 mpaka kuelekea 40. Utaona baadhi ya mambo ambayo yalifanyika katika kipindi kile Kristo alipokuwa akielekea mwishoni kabisa mwa huduma yake. Nini ambacho ninatamani tukiangalie leo katika wakati huu? Nini ambacho ninatamani tukiangalie mwishoni kabisa mwa kipindi hiki tunachoishi, kipindi ambacho ni mwishoni kabisa mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tunaambiwa katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 6. Petro wa kwanza sura ya 4 Ya kitabu cha Petro wa kwanza. Twende hapo tufike, msikilizaji, Petro wa kwanza sura ya 4, tuanze katika mstari ule wa tatu. Mstari wa tatu, lakini tunaweza kuanza mstari wa pili. Anasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa wapi? Hapa duniani. Fungu la tatu anasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi. Ni vitu vya msingi sana. Anasema na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Sasa wakati mwingine unajiuliza kuna ibada ya sanamu ambayo ni halali, lakini anasema ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Hapa anazungumzia watu gani? Anazungumza watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu wanaona ya kwamba Wakristo kutokwenda pamoja nao katika mambo ya nini? Katika mambo ya kuenenda katika ufisadi, kutokwenda pamoja nao katika mambo ya tamaa na ulevi na karamu za ulafi, sikukuu, sherehe. Na unajua sherehe nyingi leo ni mission kubwa ya sherehe nyingi ni kula na kunywa, ulafi. Lakini anasema na vileo, lakini na ibada ya sanamu isiyo halali. Sasa mataifa wanaona vitu hivi vyote kwa watu wa Mungu kutoendana navyo, wanaona ni kitu cha ajabu. Anapotaja habari ya karamu za ulafi, yani leo unakataa kwenda kusherekea katika kuhudhuria katika sikukuu fulani ambazo ni sikukuu zilizokuwa na dhana ya kula na kunywa, lakini anataja na nini? Na vileo. Sasa hapa kuna namna ambayo natamani kuwaekea. Anapotaja habari ya vileo, unajua katika ulimwengu wengi ukitaja habari ya pombe moja kwa moja atakimbilia kutaja bia, atataja zile pombe wanazotengeneza kienyeji, lakini atataja na nini kingine, atataja K-Vant, sina pombe zingine kalikali, lakini kuna pombe ama vileo vingine huwa anavisahau. Na hivi kwa shetani yeye kwa shetani katika vifaa ambavyo amezalisha huwa anakuandikia nani alcoholic. Kuna chupa nyingi ambazo utaenda ni pombe lakini zinaandikwa nani alcoholic. Kwa mfano unaweza ukachukulia soda. Soda ni pombe lakini kwa ulimwengu wengi wanaamini sio kileo. Lakini utaenda katika sitaki kutaja majuisi mengi mengi, lakini nirahisishe tu, juisi za kiwandani zinazozalishwa kiwandani ambazo zinawekwa preservatives ama vinavyofanywa kutunza mwaka mzima, hizi ni vileo au kwa lugha rahisi ni pombe. Lakini katika chupa hizo unakuta anaandika nani alcoholic. Kwa nini waandike? Wana mashaka gani na bidhaa yao? Kwa sababu gani? It is alcoholic, ni pombe. Sasa hivi vyote kwa sababu watu wa Mungu kutoendana navyo, anatuambia kwamba wa mataifa wanashangaa tena wakiwatukana. Mtu mmoja anaweza akatoa ushuhuda. Mtu mmoja wakati namuelezea na ilikuwa ni vitu vidogo tu, namuelezea habari ya kutokunywa soda. Unajua alitoa maneno gani? Anasema familia yako unailea kikatili mno. Na hapo tunazungumzia tu soda. Lakini hebu tuje katika uhalisia, na tulikuwa tunazungumzia Pepsi. Katika uhalisia, tuje katika uhalisia. Je, kweli soda sio pombe ama sio sumu? Nini ambacho unakipata kweli ambacho ni chafu ya ndani ya soda? Hakuna. Hakuna kabisa, hakuna daktari, hakuna mwanasayansi atakayeweza kuthibitisha kabisa kwamba ndani ya soda kuna kitu unakipata cha kujenga mwili. Kama yupo anaweza akathibitisha, tuanze kunywa soda. Lakini utakuta kuna sumu ya kila namna, kila namna ya kemikali, kila zipo ndani ya soda. Hivi vyote ni nini? Ni vileo ama juisi za viwandani zinazowekwa preservatives. Unakuta ndani ya embe wanakuwekea, yani kuna madini ambayo anaweka mpaka protein. Kweli unashindwa kuelewa kwamba ndani ya embe kuna protein, lakini kwenye chupa anakuandikia ingredient kuna protein ndani ya juisi ya nini? Ya embe. Hapa ni kudanganywa. Kitu gani hiki? Ni vileo. Twende pamoja. Twende pamoja kwenye kitabu hiki cha Petro. Kuna mahali nilitaka kuelekea hapa, tusisimame sana hapo. Twende katika mstari wa 5. Anasema, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Sasa hawa wanaowatukana watu wa Mungu kwa sababu ya wao kutoenenda na tabia za kidunia, kwa sababu ya wao kutofuatana na desturi za kiulimwengu, anasema watatoa hesabu. Yaani kama unamtukana mtu kwa sababu anywi soda, anywi juisi, anywi hizi pombe, utatoa hesabu. Anasema maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Fungu la 7 ndicho ambacho nitamani tukisome hapa. Nasema lakini mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Unajua hili fungu la 8 lina uhalisia mkubwa sana. Unaposoma kwenye kitabu cha Christ's Object Lesson ni sura ya 29. Sura ya 29 ya kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Anasema ni upendo wa Kristo tu. Akuongeza sentence, anasema ni upendo wa Kristo tu unaoweza kutosheleza mahitaji ya roho. Hiyo ndio sentensi ambayo tunaikuta kwenye kitabu cha Christ's Object Lesson. It is Christ's love alone. Ni upendo wa Kristo tu unaoweza kutosheleza mahitaji ya roho. Kwa sababu gani? Leo kuna namna ambavyo tunaweza kuwaendea watu na najua kuna namna, unaweza kukutana na watu ambao ni mtu ambaye anakuwa yani wanachukuliwa wale watu ambao ni wajeuri, watu ambao ni wakorofi. Lakini mtu huyo huyo ambaye anachukuliwa ni mjeuri anaweza akaishi na mtu mwingine kwa furaha, lakini kuna mtu mwingine anaishi kwa nini? Yaani hawezi kuishi naye. Kwa sababu gani? Yesu namna alivyowaendea watu waliomchukia ni wale tu ambao hawakutaka kuokolewa, na hakuna ambaye alimchukia Yesu ameokolewa. Ndio maana Yesu kwa ujasiri katika kitabu cha Mathayo sura ya 11, hebu tufike hapo. Kitabu ni cha Mathayo sura ya 11, kuna maneno haya aliyazungumza. Mathayo sura ya 11. Hapa tunaonyeshwa kipindi kile Yohana, na utaenda kuona Yohana mission aliyoifanya, lakini na kile ambacho Yohana Mbatizaji alikibeba ndicho mimi na wewe ambaye tunatazamia kweli kuokolewa, tunatazamia kuurithi uzima wa milele, tunatazamia kukutana na jaribu kuu la imani yetu. Sikiliza katika kitabu cha Yohana Mathayo sura ya 11, tuanze katika mstari wa 2. Anasema, naye Yohana alipokuwa huko gerezani, matendo yake Kristo alipokuwa huko gerezani, matendo yake Kristo alituma wanafunzi wake kumuuliza. Aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Mstari wa 4, Yesu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Sasa kama mtu ambaye anafikiria haya maneno tunayapata wapi? Tunayapata kwenye ahadi ambayo ilitolewa, ambayo haya mambo yote yataambatana na Masihi anayekuja. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 anasema, kwa maana Roho wa Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwafumbue vipofu, na kila namna utakuta matendo yale yote yametajwa hapa. Fungu la 6 anasema, naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Kwa sababu yeyote ambaye alichukizwa na Kristo ni yule tu ambaye hakutaka kuokolewa, ndiye ambaye alichukizwa na Yesu. Nao na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo?
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa na mashaka kwamba je, ni huyu au sio huyu? Na Yesu hakumjibu moja kwa moja, alimkumbusha kile ambacho Masihi aliyeahidiwa atakuja kukifanya, na ndicho anamwambia, angalia, vipofu wanapona, wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanakwenda, wafu wanafufuliwa, wenye ukoma wanatakaswa, na vingine anamtajia vitu ambavyo hakuna mwingine ambaye aliwahi kufanya. Maana kabla ya hapo hakuna, ukiondoa na ile habari ya Naamani, hakuna mwingine tunasoma kwenye historia kwamba alitakaswa kwa ukoma, kimiujiza kama alivyokuwa akifanya Kristo, lakini wafu kufufuliwa. Ukieleza habari za kina Elisha na kina Elia, lakini huku kipindi cha Kristo ni matendo ambayo alitajwa ataambatana nao Masihi, na ndipo Yohana anapewa jibu hilo. Na Yohana alikuwa na mashaka mengine? Hapana, hakuwa na mashaka, alijua ni nini, huyu ndiye Masihi. Na tunaambiwa kwenye kitabu cha Desire of Ages, kwa sababu historia ya Yohana ndicho kile kitu ambacho watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho tutakuja, ni uzoefu ambao tutapitia. Uzoefu aliyopitia Yohana ni uzoefu ambao tutaupitia watu wa Mungu. Tutaupitia watu wa Mungu. Kwenye kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote tunaambiwa wale ambao wanamfuata Kristo watavaa taji ya kafara. Ni ukurasa wa 160, 160 wa Tumaini la Vizazi Vyote. Na katika aya hii ya tatu, nitataja tu, nitaparaphrase baadhi ya maneno katika aya hii ya tatu ambayo anaanza kwa kusema, katika mawazo ya watu wengi kuna fumbo kubwa linaloizunguka hatima ya Yohana Mbatizaji. Wanahoji kwamba ni kwa nini aachwe bila msaada na kufia gerezani? Uwezo wetu wa kibinadamu wa kuona hauwezi kuipenya siri hii ya giza iliyowekwa na nani? Iliyowekwa na Mungu, lakini kamwe haiwezi kutikisa imani yetu kwa Mungu, tukikumbuka ya kwamba Yohana alikuwa mshirika tu katika mateso ya Kristo. Wote wanaomfuata Kristo, mimi na wewe, tunaambiwa tutavaa taji ya nini? Tutavaa taji ya kafara. Usisahau tulikotoka. Anatuambia tutavaa taji ya kafara, na anasema kwa kweli hawataeleweka vizuri kwa watu wenye ubinafsi ambao kwenye Petro tumeambiwa watatutukana kwa sababu ya kuona kwamba tunaenda kinyume na desturi zile ambazo wamezizoea za kiulimwengu, za kukataa katika kujihusisha na tamaa, karamu za ulafi, na kujihusisha na vileo na ufisadi. Anasema hayo yote anaona nini ni ajabu kutokwenda nayo, alafu anawatukana. Na mjumbe wa Mungu anasema kwa kweli hawataeleweka. Yaani usitafute kueleweka na ulimwengu. Tumeshaambiwa hawataeleweka vizuri kwa watu wenye nini? Kwa watu wenye ubinafsi, nao watafanywa kuwa alama, target ya mashambulizi ya nani? Mashambulizi ya shetani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, watu wa Mungu ni lazima wafanywe kuwa target ya mashambulizi ya shetani. Na shetani anatafuta kupinga vitu vingapi? Katika aya hiyo utaona ni vitu vingapi? Ni vitu viwili. Moja, self sacrifice. Mbili, self denial. Anajua hivyo tu, yeyote ambaye atavibeba katika siku hizi za mwisho, yeyote ambaye atakuwa na vitu hivyo viwili, self sacrifice, self denial, ataweza kuvuka na kushinda huenda katika majaribu yote, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa njia ya Kristo. Njia ya Kristo ilikuwa ni ya kujishusha hadhi, lakini njia ya Kristo ilikuwa ni ya kujitoa kafara, kujitoa mwanga. Katika somo lililopita tuliangalia wana matengenezo waliopita. Kitendo cha binti kukubali akalale mwenyewe kaburini ili azikwe afu akiwa hai, hiyo ni nini? Ni kujitoa kafara. Lakini kwenye historia ya zamani tunamuona nani alifanya hivyo? Tunamuona Isaka. Tunapojifunza jaribio la imani, the test of faith, kwenye sura ya kumi na ngapi? 14. Yes, 13 ya wazee na manabii. Mara nyingi sana huwa ni nani ambaye anasifiwa? Ni Ibrahimu. Lakini mimi nataka nikwambie, huenda Ibrahimu hakufanya kitu kikubwa sana pale. Kama Isaka angekataa, Ibrahimu asingepewa sifa na Ibrahimu asingeweza kumkamata Isaka.
Lakini ukisoma Wazee na Manabii inasema Isaka alimtia moyo baba yake mikono yake iliyolegea, maana alishindwa hata kushika kisu. Alimwambia baba, kama umeambiwa na Mungu, wewe nichinje tu. Unadhani ni rahisi? Hiyo sio rahisi. Yaani kweli aambiwe naomba unichinje tu, Mungu si amekutuma nichinje tu. Kwa hiyo alilala mwenyewe kwenye kuni, akajitoa yeye mwenyewe. Baba alifanya kazi tu ya kufunga. Lakini tunapojifunza mara nyingi ndio Ibrahimu anapewa. Ibrahimu alifanya, Isaka alifanya kitu kikubwa. Na Yesu anasema na utoa uhai wangu kisha niutwae tena, kwa sababu Isaka alikuwa ni type ya nani? Ya Kristo mwenyewe. Turudi huku katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 339. Tuone hapa 339 kuna kitu kimoja ninatamani tukione. 339, tuthibitishe kama ni chenyewe. Tumaini la Vizazi Vyote. Ngoja tufike hapa. Ngoja tufike hapa. Tumaini la Vizazi Vyote, tusipoiona tutaiacha. Anyway, Tumaini la Vizazi Vyote nitaiparaphrase hii sentence, tukikumbuka nitawatajia. Tumaini la Vizazi Vyote inatuambia namna Kristo alivyofanya kazi yake, ndivyo wanafunzi wake nao wanavyopaswa kufanya kazi. Nani anaweza akakumbuka? Iko kwenye Tumaini la Vizazi Vyote hapa, ipo kwenye Tumaini la Vizazi Vyote. Nadhani tunavyozidi kusonga mbele, Bwana atatukumbusha kama tutaweza kuiona kwa haraka. Nitamani tuisome kabisa, ina maneno kadhaa ambayo nilitamani tungeyasoma hapa. Kwenye kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Hebu ngoja nione hapa. Yes, 259. Tumaini la Vizazi Vyote ni ukurasa wa 259 katika aya yake ya 4, aya ya 3. Anasema wafuasi wa Kristo wanapaswa kufanya kazi kama alivyofanya. Yatupasa tuwalishe wenye njaa, tuwavike walio uchi na tuwafariji wanaoumwa na kuteseka. Tunapaswa kuwahudumia wanaopoteza tumaini na kuleta matumaini mahali pasipokuwa na matumaini. Na kwetu pia ahadi hii itatimizwa. Heri haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Utaona majukumu ambayo tumepewa kuyafanya. Na katika mission ya Kristo, katika mission ya Kristo, nafikiri ni sura ya 31, aya ya kwanza kabisa ya sura ya 31, anasema mahubiri ya Kristo yalijikita katika mambo matatu. Katika mambo ya matatu. Moja, alionya. Mbili, alisii. Tatu, alitia moyo. Kwa hiyo vyote alivibeba kwa pamoja. Alipofika katika wakati ambao ilihitajika kuonya, alionya. Mathayo 23. Lakini tunasoma habari ya kutakaswa kwa hekalu, makuhani walikimbia kwa sababu aliona namna ambavyo alivuruga utaratibu wa mambo. Kwa hiyo aliona huu ni muda wa kufanya nini? Ni wa kuwaonya watu. Lakini alipoenda habari ya kuwasii, aliwasii. Mariamu tunasoma katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote ni ukurasa wa 427. 427, naomba tusome kitu fulani uone namna Kristo alivyokuwa akiwasii watu, akiwasii watu pasipo kuchoka. Aliwasii, alimsii Mariamu. Hebu naomba nikusomee Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 427 aya ya 3. Desire of Ages page 567 568.
Anasema Mariamu alikuwa ameonekana kama mwenye dhambi mkubwa, lakini Kristo alijua mazingira ambayo yalikuwa yameyafanya maisha yake kuwa vile, lakini alionekana kama nani? Kama mwenye dhambi mkubwa. Kipindi anaenda amemwaga Mariamu malham kwenye miguu ya Yesu na kumfuta Yesu kwa kichwa chake mwenyewe. Simoni alisemaje? Sema laiti mtu huyo angekuwa nabii angejua kwamba huyu mama ni mwenye dhambi, kwa sababu alishamjua huyu mama ni kahaba. Kwa hiyo alichukuliwa hivyo. Sikiliza, anasema hivi, angeweza kuamua kuzima kila cheche ya matumaini ndani ya moyo wa mwanamke huyu, lakini hakufanya hivyo. Hakufanya kwa sababu gani? Alijua mazingira yaliyomfanya Mariamu kuingia katika dhambi ile. Utasoma kwenye sura ya 50 ama ukurasa wa 449 mpaka 450 utaona ya kwamba wale makuhani wakiwemo ni moja wa huyu Farisayo. Kumbuka hapa Yesu alialikwa kwenye karamu nyumbani kwa Farisayo. Huyu Farisayo na makuhani ni miongoni mwa watu ambao walimsababisha Mariamu kuingia katika hali ile. Sijui walifanya nini, lakini kwenye sura ya 50 inatuambia miongoni mwa makuhani ndio waliosababisha aingie kwenye ile hali ya dhambi. Ndio maana Yesu hakuzima cheche zote za Mariamu kuendelea kuisikia sauti ya Mungu. Sikia, anasema kumhukumu no, kuna sentensi hapa anasema aliona ni yeye aliyekuwa amemwinua kutoka katika hali ya kukosa tumaini na kuangamia. Ni nani? Ni Kristo ndiye alimuinua. Tuendelee. Anasema hivi, Mariamu alikuwa amesikia mara saba Yesu akikemea mapepo yaliyotawala moyo wake na akili yake. Mara ngapi? Mara saba. Lakini leo ukimuonya ndugu yako mara ya kwanza, amerudia tena kosa lile lile, mara ya pili amerudia kosa lile lile, mara ya tatu. Sisi tunahitimisha kufanyaje? Tunahitimisha huyu ameshachagua njia yake mwenyewe, mwacheni tu. Lakini Yesu alimkemea Mariamu mara saba, 7 times, na Mariamu anasikia kabisa anakemewa mapepo mara saba kwenye moyo wake na katika akili yake. Anasema hivi, alikuwa amesikia kilio cha Yesu cha nguvu kwa baba yake kwa niaba yake. Alikuwa akilia kwa Baba wa mbinguni kwa niaba ya Mariamu, na Mariamu alikuwa anasikia. Na katika ile sura ambayo kwa wale ambao tulikuwa pamoja asubuhi, somo la pili tulijifunza kwenye ukurasa wa 423 wa kitabu cha Pambano Kuu, anapoturejeza kwa Kristo mapambano aliyopitia, tunaambiwa vita ile ilipiganwa kwa niaba yetu. Ushindi ule unafanya iwezekane kwetu kushinda. Ndicho alichokifanya hapa. Anasema alijua jinsi dhambi ilivyochafua usafi wa Yesu ambao hauna doa, na Mariamu alikuwa ameshinda kwa nguvu ya Yesu, kwa sababu ushindi ule unafanya iwezekane kwetu kufanyaje? Kwetu kushinda. Wakati hali yake ilipoonekana haina matumaini kwa mtazamo wa mwanadamu. Unajua sisi mitazamo yetu tunaweza tukaona yule mtu asamehewi tena, yaani yule ndio basi motoni unasubiri, lakini huyo huyo anaweza kuja kubadilika na kufika kwenye kiwango cha kukuzidi hata wewe. Hiyo inawezekana kabisa, na ndio maana unaona Mariamu ameelezwa mara ngapi kwenye Biblia? Ameelezwa mara nyingi mno, ameelezwa hapo kwa Lazaro ameelezwa, lakini anapoenda Yesu anafufuka ameelezwa tena. Ni yule yule ambaye Mafarisayo walimuona kwamba ni mwenye dhambi mkubwa. Anasema Kristo aliona ndani ya Mariamu uwezo wa kutenda mema, wakati sisi wanadamu tuliona uwezo gani? Uwezo wa kutenda mabaya. Hatuoni wema wote ambao mwanadamu huyo ambaye jamii inamuona ni mwovu kupita kiasi, kwamba anaweza kutenda, kwamba kinaweza kuwepo kitu chochote cha kutenda wema ndani yake, lakini Kristo alikiona ndani ya Mariamu. Anasema aliona sifa njema zaidi za tabia yake. Lakini yule Farisayo aliona nini? Alisema laiti huyu mtu angekuwa nabii, angejua huyu mtu ni mwenye dhambi. Hakuona sifa njema yoyote ya tabia ya Mariamu.
lakini Yesu aliona. Anasema hivi, mpango wa ukombozi umewekeza kwa mwanadamu uwezekano mkubwa. Mpango wa ukombozi. Na tunapozungumzia mpango wa ukombozi, tunakuja kuzungumzia huduma ya hekalu yote, huduma ya hekalu kuanzia patakatifu, kuanzia ua wa nje mpaka patakatifu patakatifu, yote ilikuwa ikifunua mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Lakini hiyo haitoshi. Hata katika mtiririko, mpangilio wa juma kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba ya juma inafungua mpango wa ukombozi, kwamba Mungu katika kufanya kazi yake ya kumkamilisha mwanadamu anatumia miaka mingapi? Miaka 6,000. Katika kazi ambayo Mungu anaifanya ya kumkamilisha mwanadamu, kumrejesha katika uasili wake, kumrejesha katika sura ile aliyoipoteza pale Edeni, miaka 6,000. Lakini kwa mwanadamu ni siku ngapi? Siku 6. Ndiyo maana tunapojifunza habari ya utunzaji wa Sabato, na Bwana azidi kutusaidia, unajua utunzaji wa Sabato unafunua picha halisi ya sisi kwamba are we ready or not? Yaani inafunua picha halisi kama kweli tumejiandaa ama hatujajiandaa. Kumbuka utunzaji wa Sabato hii ya siku ya saba ya juma ni reflection ama inaakisi utunzaji wa Sabato ile ambayo Waebrania 4 mstari wa 9 tumeambiwa imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Ni Sabato gani hii? 1000 years in heaven. Ile sio Sabato ya kila juma. Lakini kipi ambacho kinafunua kwamba we are ready to enter in that rest? Ni utunzaji huu wa Sabato ya kila juma. Ndio maana kwa mtu anayekataa, tuliangalia somo lililopita, kwa mtu anayekataa utunzaji wa siku ya Sabato anakataa kukamilishwa, anakataa kukamilishwa kwa sababu ukamilifu unakuja kufikia siku ya ngapi? Siku ya saba. Anayekataa kupokea siku ya Sabato, anayekataa kufikia siku ya Sabato, anakataa kukamilishwa, anakataa kuandaliwa kuingia katika raha ile, raha ya Sabato. Na mara nyingi Sabato inapoingia alafu bado tunakutwa hatujawa tayari, tafsiri yake nini? We are not ready to see Jesus. Hiyo ndio tafsiri yake, na ndio maana tumepewa Sabato. Kama unakuja kuona Sabato imewekwa kama kipimo vile vile kama ilivyokuwa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 31, katika kitabu cha Kutoka sura ya 31, unaweza ukadhani ni mambo mageni. Hebu twende tusome kitu fulani hapa. Kutoka sura ya 31, 31, kitabu cha Kutoka mstari wa 12. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Twende mstari wa 15. Anasema kazi itafanywa kwa siku ngapi? Siku 6. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atafanyaje? Hatauawa. Mungu alipomweka Adam na Eva katika bustani ya Eden, aliwaambia wakiula mti wa ujuzi wa mema na mabaya watafanyaje? Watakufa. Aliwaambia watakufa. Na hii ndio inayotokea kwa watakaokataa kuitunza siku ya Sabato. Wanaokataa kuitunza siku ya Sabato. Mwingine anaweza akasema mbona mimi sijatunza na natembea tu sijafa, sijafa mimi natembea tu sijafa. Ngoja uone. Kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5. Ahadi ya Mungu hii ni hakika. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 5. Tufike hapo. Kitabu ni cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 6 na mstari wake wa 5. Sikiliza. Mstari wa 5 anasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Yes, sura ya 6 na mstari wa 5 na mstari wa sura ya 5 mstari wa 6. 5 mstari wa 6. Anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amefanya nini?
Amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo Mungu aliposema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni nini? Ni sabato ya kustarehe kabisa. Kila atakayefanya kazi katika siku hiyo ya sabato, hakika yake atauawa. Namna gani? Tunaambiwa bali yeye asiyejizuia nafsi yake, losing self control, missing self control, anasema amekufa ingawa yu hai. Na hii tunakuja kuiweka mpaka katika matengenezo yote ambayo yanatuunganisha na uzima wa afya zetu za kiakili, kiroho pamoja na kimwili. Kwa hiyo hayo yote tulikuwa tunaona kwamba ndani mpango wa ukombozi umewekeza kwa mwanadamu uwezekano mkubwa, sio mdogo, uwezekano mkubwa, na uwezekano huu ulikuwa uwe halisi ndani ya Mariamu. Mpango wa ukombozi, tumeona habari ya hekalu lote hili, habari ya huduma yote ya hema ilikuwa ni kufunua mpango wa ukombozi. Na katika huduma hii na katika mtiririko wa siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya Sabato, juma lote inafunua mpango wa ukombozi ambao uliwekeza ndani ya mwanadamu uwezo wa kushinda ambao uliwekwa pia ndani ya Mariamu, na Kristo aliutumia uwezo huo kumpatia ushindi. Anasema kwa neema ya Kristo Mariamu akawa mshirika wa ari ya uungu. Yeye aliyekuwa ameanguka na ambaye akili yake ilikuwa makao ya mapepo, aliletwa karibu sana na Mwokozi katika ushirika na huduma. Ni Mariamu aliyekaa miguuni pa Kristo na kujifunza habari zake. Wakati ule ambapo Martha alikuwa akikimbia akihangaika kwa utumishi mpaka akaanza kulalamika, Bwana wangu, hivi huoni kwamba ni vibaya aje kunisaidia? Lakini Mariamu alikuwa amekaa miguuni pa Kristo na Yesu akamwambia amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Lakini huyu Mafarisayo aliona hamna kitu humu. Na ndio maana wakati fulani unaweza ukamwona mtu ni wa ovyo ovyo tu, ukaona huyu mtu hana lolote, hawezi, akaja kuwa mtu yani tofauti na vile ulivyotarajia wewe. Twende pamoja, utaona ni nini ambacho natamani tukiangalie. Anasema ni Mariamu aliyemimina kichwani pa kwa Kristo mafuta na kuosha miguu yake kwa machozi. Mariamu alisimama karibu na msalaba na kumfuata Kristo alipopelekwa kaburini. Mariamu alikuwa wa kwanza kufika kaburini baada ya Kristo kufufuka. Ni Mariamu aliyekuwa wa kwanza kumtangaza Mwokozi aliyefufuka. Lakini huyu ndiye Mafarisayo alionaje? Walimuona kwamba ni mtu tu ambaye ni mwenye dhambi mkubwa, asiyefaa chochote, yaani hakuna lolote ndani yake. Sasa tunaishi katika ulimwengu huu ambao kwenye kitabu hiki cha maandiko ya awali, nataka niwaoneshe kitu fulani hapa. Kwenye kitabu hiki cha maandiko ya awali, wakati tunaoishi, nataka niwaambie watakaopotea sio watu ambao hawakujua ukweli, hamna. Sio watu ambao hawakujifunza unabii wakaujua, hamna. Watakaopotea sio watu ambao hawakujua, yani kama vitabu alikuwa navyo, huenda mwingine ana vitabu seti zote za Ellen G. White, shuhuda zote zipo, Review and Herald ipo, Sign of the Time zipo, manuscript zipo, na vitabu na machapisho yote yapo. Watakaopotea sio watu wa namna hiyo. Nini ambacho, yani kuna kitu kidogo katika wakati huu wa mwisho, ni kidogo lakini kikubwa. Nimekuonyesha kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kuna vitu viwili ambavyo shetani anavipigania sana kuviondoa ndani ya akili ya mwanadamu. Moja, self denial. Mbili, self sacrifice. Kwa nini shetani anapambana na vitu hivi viwili? Kwa nini? Kwa nini shetani anapambana kuondoa kujikana nafsi? Anapambana kuondoa kujitoa kafara. Kwa nini? Kwa nini? Nataka nikuonyeshe katika kila sekta, yani hakuna mahali shetani apambane na hivi vitu. Ukija katika sekta zote, kijamii, kifamilia, kiuchumi, zile ambazo zinahusiana na sisi kuokolewa, zote anapambana kuondoa vitu hivyo viwili, self denial, self sacrifice. Kwa nini? Hakuna Mkristo wa kweli Katika historia ya Biblia tangu mwanzo wa kina Adam mpaka kuja wakati wetu, ambaye aliingia katika kiwango ambacho Mungu anakihitaji pasipo kubeba vitu hivyo viwili. Ni lazima alijikana. Kujikana nafsi kwa lugha nyingine ni kuifia nafsi. Huko ndiko kujikana nafsi, kwamba you are ready to, upo tayari kufanyiwa kitu chochote isipokuwa ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Na hiyo ndiyo spirit ambayo Mungu anataka tuwe nayo, ndiyo roho ambayo Mungu anataka tuwe nayo, kwamba tuwe tayari kuachana na kitu kingine chochote isipokuwa tumebaki na nani? Tumebaki na Kristo. Sio jambo rahisi, lakini ndicho ambacho tunahitajika tuwe nacho. Maandiko ya awali sura ya 8. Sura hii inasema jaribio la imani yetu. Nitasoma sentensi moja kwa taratibu kabisa, ni maneno ambayo tumekuwa tukiyasoma, lakini nataka nikusomee hapa alafu uone kile ambacho nini kilimsaidia Mariamu. Mariamu ambaye alijizoeza maisha yake, maisha yake yalikuwa mpaka watu wote walikuwa wanajua kwamba huyu mama sijui alikuwa ni dada, huyu dada ni kahaba. Wote walikuwa wanajua, yani wote walijua kabisa huyu takataka, hakuna kitu humo. Yani wote walielewa, lakini ndiye ambaye tunaona ni wa kwanza kufika kaburini, ndiye wa kwanza kumtangaza Kristo, ndiye wa kwanza alienda hadi msalabani, ndiye ambaye alionekana kumfuata Kristo hatua kwa hatua, kila mahali Kristo alipokwenda Mariamu alionekana kumfuata. Ni kitu gani? Jaribio la imani yetu, sura ya 8 anasema katika wakati huu wa kujaribiwa tunahitaji kutiana moyo na kufarijiana sisi. Haya maneno nitarudia maneno mawili. Anasema tunahitaji kutiana moyo na kufarijiana sisi. Sasa nitauliza swali, unaweza kumtia mtu moyo ikiwa wewe hauna moyo? Hebu ashumu wote mnakimbizwa na simba, alafu unamtia mtu moyo wakati nao unaogopa? Haitawezekana. Kwa hiyo nini ambacho Mungu anatuita kukua kwetu sisi? Yoshua 1 mstari wa 9 aliambiwa uwe na moyo mkuu na wa ushujaa. Watu wa Mungu ni lazima tuwe na mioyo mikuu, mioyo isiyotikiswa kirahisi. Na tunajua tunaenda kwenye zoruba kubwa kubwa kabisa, kubwa kabisa. Takuonyesha tu baadhi ya vitu hapa. Anasema majaribu ya shetani kwa sasa ni mengi zaidi kuliko ilivyowahi kuwepo, maana anajua ya kwamba muda wake ni mfupi, na kwa kitambo kila kesi itakuwa imeamuliwa, aidha kwa uzima au kwa kifo. Leo tunaambiwa majaribu ya shetani ni mengi, ni mengi. Review and Herald, moja ya chapisho la Review and Herald anasema Mkristo hawezi kutembea pasipo majaribu. Hiyo anasema hawezi, labda ni yule Mkristo tu ambaye amefanyaje, amekufa, amekufa kufa kimwili, ama kama amekufa kiroho, aliyekufa kiroho pia huenda shetani atakuwa ana oversee kwamba ameamka bado anakuwa ana oversee tu, anaangalia ameshashtuka, ameamka bado. Lakini tunaambiwa katika wakati huu ambao Ministry of Healing tulisoma katika kipindi kilichopita kwamba kila mtu ana miaka michache ambayo imebakia, na kama mpango huu wa ukombozi ni kwa miaka 6,000, hatuna muda kweli, hatuna muda kabisa. Na mimi ninatamani kwa kweli, kama kuna kitu ambacho ninakitamani, yani kisiwepo kitu ambacho kitatuzuia. Yani unajua ni kuna muda unakaa unafikiria hivi, nini ambacho kinanizuia, yani kinanizuia mimi kuokolewa ni nini? Nini ambacho kinanizuia kuokolewa? Unaanza kuondoa kitu kimoja baada ya kingine. Kuacha kitu chochote itakugharimu. Natamani nirudie sentence hii. Kuacha kitu chochote ni lazima ikugharimu. Yaani haiwezekani uache chochote kile ambacho ulikizoea bila kupitia kulipa gharama. Yesu alipokubali kuacha utukufu aliokuwa nao, akashuka kuja kuishi namna ya mtumwa, hata akapitia mauti ya msalaba.
Ilimgharimu. Kwanza atukanwa, alizalilishwa na kila namna ya kejeli, yani alipitia. Kwa hiyo chochote utakachoona, je, muungano huu unaniweka katika utulivu na Mungu? Utasema hapana. Unaposema I want to cancel this union, lazima ikugharimu, lazima ikugharimu. Sikiliza, lakini sikiliza wewe ambao utaanza hii ni gharama mbona kubwa sana. Sikiliza hii sasa, anasema huu si wakati wa kuzama katika hali ya kukata tamaa na majaribu. Kwa sababu gani? Majaribu ni mengi. Yaani hata ukisema ukatoka hapa ukakimbia mahali fulani, shetani atakufuata tu. Kila mahali utakapokwenda ataandaa jaribu linalolingana na sehemu ulipo. Anasema ha, huyu amenikimbia, alikuwa ameajiriwa, amekimbia. Kaenda wapi? Kaenda shamba, namfuata huko huko. Kwa hiyo kila mahali anaandaa jaribu ambalo linamwendea kila mtu kulingana na hadhi yake na kundi alilopo. Sikia, anasema hivi, tunapaswa kuvumilia yote yanayotuumiza na kutumaini kabisa nguvu zake Mungu wa Yakobo. Kuvumilia yote. Yakobo, kitendo cha kuvumilia. Na kwa nini anatajwa Mungu wa Yakobo? Yakobo alivumilia usiku mzima, maumivu ya usiku mzima alivumilia. Sikuwachi mpaka unibariki, sikuwachi mpaka unibariki, sikuwachi mpaka unibariki, usiku mzima mpaka anapata ushindi, lakini anatoka akiwa anafanyaje? Anachechemea. Lakini amepata ushindi. Na ndipo tunapoambiwa kwenye kitabu hiki cha maandiko ya awali, tutasoma kwenye ukurasa wa 78, watu wa Mungu ambao walitoka baada ya kupitia kwenye majaribu, baada ya kupitiwa kwenye moto, kama Zakaria alivyotuambia kundi lile moja litapitishwa kwenye moto. Wote waliotoka kwenye kundi lile walionekana moja wamezoofika, walikuwa wamezoofika. Hebu nisome kidogo tu ukurasa wa 84, 84, 84 wa kitabu hiki cha maandiko ya awali. Ngoja tusome kidogo tu hapa. 84, 84, 86. Twende hapa. Anasema hivi, malaika watatu anawafunga katika mafungu au kuwatia muhuri kwa ajili ya gari la mbinguni. Kundi hili dogo walionekana kudhoofika. Hiyo sifa ya kwanza, kama waliopita katika majaribu na vita vikali. Na sentensi hiyo tunaikuta kwenye Pambano Kuu kwamba kuna vita vikali vya kupigana, a battle to fight, mbele ya wote wanaotarajia kufanyaje? Kutarajia kushinda. Anasema kama watu waliopita katika vita vikali, na ilionekana kwamba jua lilikuwa limewazukia kutoka nyuma ya wingu na kuangazia nyuso zao, kuwafanya waonekane washindi kama ambao ushindi wao ulikuwa karibu, lakini walikuwaje? Wamezoofika. Isaya anatuambia Bwana amewaandalia nini? Kukonda. Bwana amewaandalia kukonda watu wake walionona. Ngoja nisome hapa niwaambie kitu kimoja. Anasema hivi, Bwana alinionyesha kuwa neema yake yatutosha katika majaribu yetu yote, na ijapokuwa majaribu ni makali kuliko ilivyowahi kuwepo, hata kama tukimtumaini Mungu kabisa, tunaweza kushinda kila jaribu na kupata ushindi kupitia neema yake. Nitaposoma sentensi hii katika kitabu cha Prayer, katika kitabu cha Prayer, unajua, hebu kabla sijanukuu sentensi hiyo kutoka kwenye kitabu cha Prayer, tusome waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 13. Tufike hapo, tuanze mstari wa 14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Kwake nani? Kristo, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Hilo ni neno la Mungu ambalo ni ukweli, ndio ambalo ni ukweli. Ndiyo maana Mara nyingi tunamtukana Mungu tunaposema hivi, Mungu kweli anasikia? Hivi Mungu mbona unisikii? Yaani unaomba unaona kitu akitokei. Unaanza kumbona Mungu anisikii, Mungu anisikii. Yaani tunamfanya Mungu ni kiziwi. Lakini tunaambiwaje? Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, moja, atusikia. 15 anasema hivi, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Sasa katika kitabu hiko cha Prayer anasema hakuna kitu ambacho Mungu ataruhusu kisidondoke isipokuwa ahadi yake. Yaani kama Mungu ameahidi kitu, anasema hataruhusu ahadi yake ianguke. Yaani kitu ambacho amekiahidi hataruhusu, kwa sababu wakati asipoitimiza ahadi yake ataonekana ni nani? Ni muongo. Lakini alishasema huku, mimi si mwanadamu niseme uongo, wala sio mimi sio mwanadamu nifanyeje? Nijute. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kwa nini nimezungumza hayo? Kwenye kitabu cha maandiko ya awali anatuambia tunaweza kushinda kwa neema yake. Hii si ni ahadi ya Mungu? Twende ukurasa wa 515 aya ya pili ya kitabu cha Pambano Kuu. Anasema sasa tunapaswa kujizoeza kuhakikisha ahadi zake. Yaani lazima tujizoeze kuhakikisha ahadi za Mungu. Lini? Sasa, katika wakati huu. Malaika wanaandika kwa uaminifu. Yaani hata hapa wanaandika kila neno naloliongea. 515 aya ya pili. Malaika wanaandika kwa uaminifu kila ombi ambalo ni la moyo wa dhati. Ni afadhali kuachana kujifurahisha na kujipendeza kwa ubinafsi kuliko kudharau kuwa na umoja na nani? Umoja na Mungu. Ni afadhali kuacha kujifurahisha, kujipendeza kwa ubinafsi kuliko kudharau kuwa na umoja na Mungu. Kuna maneno hapa natamani tuyasome, alafu uone ni nini ambacho Mungu anakizungumza. Anasema hivi, ufukara wa hali ya juu kabisa na kujikana nafsi kabisa kunakokubaliwa naye. Kwa hiyo kuna ufukara wa hali ya juu kabisa, alafu na kujikana nafsi kwa juu kabisa ambako kunakubaliwa na Mungu. Anasema kunakokubaliwa naye ni bora kuliko utajiri, ni bora kuliko heshima, ni bora kuliko raha na urafiki usiokuwa na ukubali wake. Ni lazima tuwe na muda wa kuomba, na hii siyo hiari, ni lazima. Sikia, anasema kama tukiruhusu akili zetu kushughulishwa na moyo wa kupenda kujua mambo ya ulimwengu, Bwana anaweza kutupatia muda kwa kutuondolea sanamu zetu za nini? Dhahabu, za nini? Za nyumba na za mashamba yenye rutuba. Wapi? Mashambani. Mashambani, mashamba yenye rutuba. Kwa hiyo akiona huyu mtoto hili shamba anaenda kumwangamiza, nini anachokifanya? Umelima mahindi yako ya kutosha, nyani unakuja kula yote, na huu ni mwezi ambao huwezi ukapanda tena. Utapiga magoti, Baba nisaidie, unipatie chakula changu cha kila siku. Imani itakuwa. Kwa hiyo wakati fulani Mungu anaruhusu mambo yatokee tu, ila kwa sababu kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Anajua hapa nikisha ruhusu ataomba, si ana chakula, ataomba, ataomba tu. Bwana atatupatia muda kwa kutuondolea sanamu zetu za nini? Dhahabu, za nyumba, za mashamba yenye rutuba. Lakini ni lazima tujizoeze kuhakikisha ahadi zake, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi ambacho tuende kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya pili, kipindi tunachokiendea, Zaburi sura ya pili, Zaburi sura ya pili na mstari wa kwanza anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Mataifa wanafanya ghasia, wanafanya machafuko. Leo tunashuhudia machafuko ulimwenguni kote.
Kila nchi Gen Z wanasumbua, kila nchi Gen Z wanafungua, kila nchi Gen Z wanafungua, na hili jina la Gen Z litakuwa mpaka kufikia kabisa Gen Z dunia nzima. Na utakuja kuona wakati sheria ya Jumapili itakapopitishwa, ndipo uone shetani anapoandaa huu mpango kwa namna ya ajabu. Sheria ya Jumapili itapitishwa for the demand of the people. Kuna vyama vinaitwa People's Power. Kuna vyama vinaitwa hivyo People's Power. Sijui kwa nini shetani kwa sababu hivi vyama vyote ni vya kwao. Kwa nini sijui shetani kwa nini alipanga hivyo vyama kuitwa kwa majina hayo People's Power, nguvu ya watu. Na sheria ya Jumapili itapitishwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watu, kwamba jamani, si mnaona watu wanataka wenyewe, pitisheni hiyo sheria, watu wataandamana. Kwa nini hampitishi hii sheria ambayo watu viongozi wa dini? Na leo mtu akishakuwa anaitwa kiongozi wa dini, baba askofu anaheshimika. Haijalishi kwamba huyu mtu ni muovu au sio muovu, lakini akijulikana tu ni kiongozi wa dini, haijalishi hii dini. Tumesoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kwamba mamilioni ya watu wamefungwa kwenye dini za uongo. Haijalishi huyu kiongozi amefunga watu kwenye dini za uongo ama ya ukweli, lakini anaheshimika. Kwa sababu gani? Ni bishop. Bishop akivaa na nembo yake yenye kidude hapa, kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kuheshimiwa, lakini ni mtu aliyefunga watu kwenye dini ya uongo, anayewaingiza watu mahali ambapo Kristo hayupo. Ni bishop, lakini anayekataa kuitambua siku ya Sabato. Bishop of the false religion, lakini anaheshimika, anaheshimika na watu na watu wakubwa. Na ndio naona leo ulimwengu umeweka masikio kwa bishops of the false religion, maaskofu wa dini ya uongo, dini ambayo haituingizi huku na hatutapata ukamilifu na kufikia kiwango ambacho Kristo anakihitaji kama tutaingia kwenye huduma huko, na wote ambao hawataingia kule watakwenda kuangamia. Zaburi sura ya 2 anasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Wafalme wa dunia, maraisi, wafalme, mawaziri wanajipanga. Na uone kipindi gani ambacho wafalme wa dunia walijipanga. Tunarudishwa kwenye kipindi cha Nebukadreza kule Babeli, wakati ambapo waliungana, sura ya 3, walipoungana mawaziri, maamiri, madiwani na wakuu wa wilaya zote za Babeli walipoungana, na waliungana hao wote kuwa kitu kimoja na the false religion, wote waliungana. Na ndipo utaona leo tunaona kwa mfano nchi ya Tanzania, unaona kuna mivutano serikali kuvutana na baraza la kuvutana na maaskofu wa kidini, lakini nataka nikwambie hawa ni marafiki, hakuna mvutano, wataenda kukaa mezani kwa sababu Rumi haijawahi kushindwa. Kama iliweza kuwateka Wakristo wa awali na njia iliyotumika kuwakamata Wakristo wa awali, nataka nikwambie ndiyo itakayotumika kuzikamata serikali zote za dunia zitakazokataa kufuata mpango wake. Watatumia njia gani? Twende pamoja 253 kitabu cha Pambano Kuu. Watatumia njia gani? Watatumia njia hii kuzikamata serikali zote za dunia ambazo zitakataa kwenda na mpango wa Rumi. Na mpango wa Rumi katika kipindi hiki cha mwisho nini? Ni kuileta New World Order. Isaya sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 14 tunaonyeshwa mpango wa serikali ya Rumi kuleta dunia moja, serikali moja na dini moja. Utasoma hapo tena, anajisifu, angalia nilivyoiteka dunia yote, nimeondoa mipaka yao, nimeteka nyara akiba zao. Na leo unaona kwa nini kuna matishio makubwa ulimwenguni ya benki kutishiwa, benki kutishiwa. Na hiyo si vitisho, utaenda kuona dunia nzima benki zote zitakuwa zinaenda kushikiliwa. Na ndipo mfalme wa Ashuru, mfalme huyu wa kaskazini ataenda kujisifu ya kwamba nimeziteka nyara akiba zao, wamezitunza akiba zao kwenye mifuko yangu. Kwa hiyo unaweka hela kwenye mfuko, unadhani ni mfuko wako, kumbe umeweka kwenye mfuko wa mwenzako. Na ndicho Rumi wanachokichekelea sasa hivi. 253 nini walikifanya kwa Wakristo awali baada ya kuona kila njia ya mateso imeshindikana, kuua imeshindikana, bado watu wana msimamo, walitumia mbinu moja hii. Sikiliza, 253 The Great Controversy page 298. Anasema shetani alipoona kushindwa kwa juhudi zake za kuangamiza ukweli kwa kutumia mateso, alitumia tena njia ya maridhiano ambayo ilikuwa imesababisha uasi mkuu na kuanzisha kanisa la Roman Katoliki. Kwa hiyo alitumia nini? Njia ya maridhiano. Kwa akiona hii serikali haiwezekani, wanatumia maridhiano. Na utakuja kuona serikali za dunia zote, wakuu wa dunia wataenda kuungana na hawa ambao ni false religion, false religion, false bishops, false pastors, na yani wote ambao ni viongozi wa kidini, lakini ni katika dini zile za uongo ambazo mamilioni ya watu wamefungwa katika utumwa humo kama punda wa kubeba mizigo. Tumesoma hapo, anasema hivi, uasi mkuu ulioanzisha kanisa la Roman Katoliki. Safari hii alikuwa akiwashawishi Wakristo kuungana wao kwa wao, sio tena na wapagani, bali kuungana na wale ambao kwa kupenda mambo ya ulimwengu huu walikuwa wamejithibitisha wenyewe kuwa waabudu sanamu kamili kama walivyokuwa waabudu sanamu za kuchonga. Kwa hiyo sasa hivi hakuwaunganisha na watu ambao walionekana professed pagans, yaani waliojidhihirisha kwa wazi kwamba ni wapagani, lakini walikuwa ni half Christians, yani Wakristo nusunusu. Ni kundi gani? Kundi la watu waliodai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli. Na kwenye moja ya Bible commentary anasema hawa ni wabaya kuliko makafiri, kwa sababu kafiri anakuonyesha rangi yake, lakini Wakristo nusunusu haujui rangi yake. Ukigeuka unaona ni nyeusi, ukigeuka unaona kama ni kijivu. Sasa unashindwa kuelewa huyu ni Mkristo, mbona nimegeuka huku anasema mimi ni Msabato, lakini nimezunguka huku namkuta tena na supu ya kuku. Inawezekanaje hii? Kwa hiyo ni half Christians. Anasema hawa ndio shetani alikuja kuwaunganisha na Wakristo, na ndicho kilienda kusababisha uasi mkuu na kuanzisha kanisa la Roman Katoliki. Anasema na matokeo ya muungano huu wa sasa ungekuwa na madhara sana ya polepole kama yale ya wakati wa zamani. Kiburi na uzushi vilikuwa vimetunzwa ndani ya kificho cha dini ili makanisa yaharibike. Kinini? Kiburi, uzushi, mafundisho ya kuibuka tu, yani hayapo kwenye Biblia, yalikuwa yanazuka, lakini na kiburi. Anasema hivi, shetani aliendelea kupotosha mafundisho ya Biblia na mapokeo ambayo yangewaangamiza mamilioni ya watu, ndiyo yaliyochukua uzito mkubwa. Mamilioni ya watu yamefungwa kwenye dini za uongo ambazo leo viongozi wake wanasifiwa, ndio wanaopelekwa. Leo utakuja kuona kwa mfano kuna manabii wengi leo wa uongo, manabii wauza chumvi, manabii wauza mafuta, manabii wauza ubuyu, manabii wauza maji, ni manabii wa uongo, lakini wanajaza maelfu ya watu kwenye makanisa yao, na utaona viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali. Kwa mfano kiongozi wa serikali ya Tanzania alienda kuombewa na nabii, lakini ni false prophet. Lakini Mungu awasaidie wale ambao hawaelewi kama hawa ni manabii wa uongo. Ni manabii wale wale wa Baali wanaotumiwa, wanaofundishwa na Yezebeli, ndio ambao wanakuja leo ulimwenguni kana kwamba ni dini ya ukweli inayojaza maelfu ya watu, makanisa na yanajaa watu 10,000, 5,000, lakini ni false prophet, ni manabii wa uongo. Na hii inatuandaa katika kipindi kile kama ilivyokuwa kwa Elia. Na unajua haya yote ni mapambano ya mwisho mwisho, kama ilivyokuwa kwa Nebukadreza, itafikia kipindi ya pambano la mwisho kabisa ya kuthibitisha upi ni ukweli. Sikia, anasema hivi, kanisa lilikuwa linashikilia na kutetea mapokeo haya baadaye ya kupambania imani iliyokabidhiwa kwa watakatifu mara moja tu. Hivyo ndivyo kanuni zilizowekwa na kutaabikiwa na watengenezaji zilivyovunjwa. Zilivunjwa kwa namna gani? Maliziano. Kwa hiyo Rumi ilipoona kwamba hawa na matengenezo hawa, tukiwapiga wapo ndo wanaongezeka, tukiwachinja ndo wanaongezeka, watu wanaona ni imani ya kweli. Kwa hiyo waliona hapa tufanye maliziano.
Na hiki ndicho atakachoenda kukifanya katika serikali zote za dunia ambazo zitakuwa na viongozi watakaopinga kutekeleza sera zao, na sera yao kubwa kabisa ambayo itakuwa ni climax of their delusion, itakuwa ni kilele cha udanganyifu wao, ni kupitisha sheria ya nini? Sheria ya kulazimisha dhamiri. Tulisoma kwenye kitabu kile cha 50 Years of the Church of Rome, kitabu kile ambacho ni miaka 50 ya historia ya kanisa Katoliki, ilituambia hivi: katika katiba ya kanisa Katoliki uhuru wa dhamiri ni fundisho la kishetani ambalo kila Mkatoliki mwema anapaswa kulipinga kwa gharama yoyote. Uhuru unaokufanya uamue ni abudu kanisa gani. Katika kitabu hiko cha 50 Years in the Church of Rome tunaambiwa katiba ya kanisa Katoliki inaona fundisho la uhuru wa dhamiri ni jambo la kishetani, ni jambo la uasi na machukizo kwa Mungu, lakini ni kwa Mungu wao wanayemwabudu. Na hivyo katika kitabu hicho utaenda kusoma katika ukurasa wa 375, 376, 378, 388 anaeleza kuhusiana na namna ambavyo katiba ya kanisa Katoliki inavyochukulia uhuru wa dhamiri. Kwa hiyo ndicho kitakachokuwa kilele ama climax ya udanganyifu wao wote, kwenda kulazimisha watu wote kuabudu siku ambayo Mungu akuiadhimisha kama siku ya ibada. Na hiyo ndio itakuwa inaitwa sheria ya kitaifa ya Jumapili. Sheria ya kitaifa ya Jumapili, kulazimisha dhamiri za watu kuabudu siku ambayo Mungu hakuiweka kuwa siku ya ibada. Kwa hiyo mivutano yote nayo inayoendelea katika ulimwengu wote, serikali zote za dunia, utaona katika kitabu cha Zaburi anatuambia wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja. Ndio maana utaona katika ulimwengu leo kuna Umoja wa Mataifa, wakuu wa dunia wanafanya shauri pamoja, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Kusini na Kati. Wafalme wa dunia wanafanya shauri pamoja juu ya nini? Anasema juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Lakini leo utajiuliza, mbona hawafanyi kwa wazi? Mipango mingi ambayo inapangwa na mabaraza ya kidunia, mabaraza ya serikali za dunia yanaenda kupingana kabisa na msimamo wa watu wa Mungu, yanaenda kupingana kabisa na msimamo wa watu wa Mungu. Na ndio maana katika wakati huu ni lazima tuwe watu ambao tumejitoa kweli kuokolewa, tumejitoa kweli kuishi kama Kristo anavyohitaji, kwa sababu zidi tunavyopiga hatua kuelekea mbele, hatua kuelekea mbele, kila mfumo wa kidunia utaenda kuwakataa watu wa Mungu. Mifumo yote, mifumo ya kimatibabu, mifumo ya elimu, mifumo ya biashara, mifumo ya dini ya za kidunia zitaenda kupingana kabisa, zitaenda kupingana kabisa na msimamo na imani ya watu wa Mungu. Kwa hiyo itafikia kipindi utaona kabisa hiyo mifumo yote na kimsingi imeshatukataa. Ni vile wakati fulani sisi ndio tunang'ang'ania. Mifumo ya afya za kidunia imetukataa, lakini kwa sababu na sisi tunapenda ulimwengu, tunaamua tu kuungana nao katika mifumo yao ya afya, lakini mifumo ya elimu imeshatukataa kwa sababu tunajifunza kwenye kitabu cha Ministry of Healing anasema fictitious sins, mambo ambayo ni ya kukadirika, yaani nadharia za uongo uongo za kukadiria ama za kikafiri. Utasoma kwenye kitabu cha Huduma ya Uponyaji sura ya 37 inaweka wazi mifumo ya elimu imetukataa kabisa, elimu za kidunia zimetukataa, lakini sisi tu ndio tunaong'ang'ania. Ila tunavyozidi kupiga hatua kwenda mbele itatutema kabisa, kiasi kwamba yule ambaye atataka kweli kung'ang'ania ni yule ambaye ameamua kuangamia.
Kwa hiyo utaona kabisa hapa kila hatua ambayo itanifanya mimi nisonge mbele imenikataa. Kwa hiyo wakati fulani ndio hivyo, Mungu wakati fulani anafungua njia ya hata kama kutulazimisha. Unajua kuna muda Mungu anatuwekea njia ya kushinda majaribu, lakini muda mwingine tunashindwa. Kwa mfano tunachukulia baba yetu Adam, Mungu aliweka njia ya yeye kushinda lile jaribu. Signs of the Times Julai 13, 1900. Katika chapisho hilo la Signs of the Times Julai 13, 1900, anatuambia mpango wa ukombozi ulikuwa umewekwa, ulipangiliwa vizuri sana kiasi kwamba Mungu alishaandaa njia ya Adam kushinda jaribu. Kwa sababu gani? Adam kipindi anajaribiwa hakuwa na njaa, hakuwa na njaa. Kwa hiyo Adam analetewa lile jaribu, hana njaa. Kwa lugha rahisi, Adam alikula katikati ya mlo, alikula katikati ya mlo, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tumbo linahisi njaa katika ule muda ambao umezoea kupokea chakula. Kwa hiyo kama unakula saa 2 alafu utakula tena saa 8, masaa 6 yakipita hapo, saa 2 hadi saa 8. Kwa hiyo asubuhi ukifika saa 2 tumbo litasikia njaa. Ikifika mchana saa 8 tumbo litahisi njaa. Adamu analetewa chakula hana njaa, alikula katikati ya mlo. Kwa hiyo njia iliandaliwa kwa yeye kushinda. Kuna wakati Mungu anatuwekea njia kabisa, mwanangu, hapa nahitaji ushinde hili jaribu, lakini bado tunaanguka, bado tunaanguka. Lakini tunavyozidi kusonga mbele, Mungu hahitaji iwe hivyo. Tumeambiwa kwenye kitabu cha maandiko ya awali, naomba nisome tena ile aya chini yake kuna maneno kadhaa, jaribio la imani yetu. Tunaambiwa katika wakati huu majaribu ya shetani ni mengi kuliko ilivyowahi kuwepo, kwa sababu tunazidi kwenda katika wakati ambao ulimwengu wote, unajua leo bado, leo tunachukua na ndugu, unachukua na marafiki tu, unachukua na mtu mmoja, lakini tunakwenda katika kipindi ambacho ulimwengu wote utawachukia watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato. Utawachukia wote na wataandamana kuwaondoa ulimwenguni. Hatuwataki watu hao. Sikiliza aya ya pili, anasema kama tunayashinda majaribu yetu na kupata ushindi juu ya vishawishi vya shetani, ndipo tunavumilia jaribio la imani yetu ambayo ni ya thamani kuliko dhahabu, na kuandaliwa vizuri na kuwa na nguvu kukabiliana na jaribu lingine. Nini ambacho nakieleza hapa? Ukishinda jaribu moja, unapewa nguvu ya kushinda jaribu lingine. Na Bwana anapokuletea jaribu la kwanza ukalishinda, unaletewa kubwa. Ili kiwango kinakuwa. Kwa hiyo ukishinda la kwanza unaletewa lililo kubwa zaidi ili ulishinde. Ukishinda na hili unaletewa lililo kubwa zaidi ulishinde. Sikiliza. Anasema hivi, lakini kama tukikata tamaa na kuyapa nafasi majaribu ya shetani, tutazidi kuwa wadhaifu na hatutapata thawabu ya kujaribiwa. Pia hatutakuwa tayari kukabiliana na majaribu yanayofuata. Kwa hiyo kuna ukishinda unapata nguvu ya kushinda jaribu lingine. Ukishindwa unakuwa dhaifu kushindwa na jaribu lingine. Na wakati fulani unakuwa kwenye wakati ambao unaweza ukafanya maamuzi, wakati huo ambao unaweza ukafanya maamuzi isikugharimu sana. Ila kadiri unavyong'ang'ania dhambi fulani, kadiri unavyosogea nayo mbele, ndivyo kiwango cha kujikana nafsi kinaongezeka. Kwa hiyo na tishio la wewe unataka kukata, hebu angalia, yani unaona kana kwamba sauti za dunia yote, na wakati mwingine unataka kufanya maamuzi unadhani dunia yote wanakuangalia wewe, kumbe hamna hata anayekuangalia. Sasa hapa kweli, hapa hivi inakuwaje? Lakini kumbe hamna hata anayekuangalia wewe. Lakini zile zote ni sauti za nani? Sauti za shetani. Wewe, wewe, wewe usifanye hivyo. Sikiliza. Anasema hivi, kwa njia hii tutazidi kuwa wadhaifu zaidi na zaidi hadi tutakuwa mateka wa vishawishi vya shetani. Tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu na kuwa tayari kila wakati kupambana na nguvu za giza. Wakati vishawishi na majaribu vinapotujia mfululizo, hebu na tumwendee Mungu na kumlilia katika maombi.
Vishawishi na vinavyotujia mfululizo nani stop. Kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho anatuambia taabu itakuja ambayo haitakoma mpaka Kristo aje. Na tunaenda kwenye kipindi hicho, yani itakuwa ni bandika bandua, inatoka hili inaingia, inatoka hili inaingia hili, inatoka hili inaingia hili. Na kama leo mtu anafundisha kwamba ulimwengu tunaenda kwenye amani, kuna manabii wengi leo wanatabiri kwamba kutakuwa na amani na kustawi. Hawa ni waongo, hakuna kitu kama hicho. Itafikia kipindi watu watalia maneno haya. Kwenye kitabu cha Yeremia 8:15 wanasema tulitazamia nini? Tulitazamia amani, hayakuja mema yoyote. Tulitazamia kupona, tazama ni kufadhaika tu. Kwa sababu watu wanatazamishwa na manabii wa uongo kwamba ulimwengu unaenda kwenye amani. Hiyo amani haipo, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi ambacho manabii walitabiri tangu zamani, tangu zamani. Kusoma katika kitabu cha Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 7, imetuwekea mtiririko wa matukio ya kiulimwengu, watawala za kidunia mpaka mwisho wa miisho ya ulimwengu. Na tunaishi kwenye kipindi ambacho amani haitakuwepo isipokuwa kwa wale ambao watakuwa na Yesu mioyoni mwao. Na ndipo Yesu anaambia amani yangu nawapa, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Nitoavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa sababu amani ya ulimwengu ni amani ya kukufanya uwe huru kufanya mambo yako hata kama ni maovu. Ili mradi usipigwe kisu, usipigwe panga, utaiba, uwe na amani. Yaani amani ile ya kutokubuguziwa kwa mambo ya kimwili. Hiyo ni amani ya kiulimwengu. Lakini tunavyokwenda mbele, tunaenda kwenye mstari ambao ulinzi wa Mungu utakuwa juu ya wale tu ambao wamelitunza neno la subira yake. Kwenye kitabu cha 516 Pambano Kuu anatuambia sasa tunapaswa kuitenga dhambi mbali kutoka kwetu kwa njia ya imani katika damu ipatanishayo ya Kristo. Lakini sentensi inayotaka nasema ulinzi wa Mungu ni shule ambamo ndani yake tunapaswa kujifunza unyenyekevu na upole wa Yesu. Tunakwenda kwenye wakati ambao ulinzi wa Mungu hautakuwa juu ya kila mtu isipokuwa juu ya wale waliolitunza neno la subira ya Kristo, kwa sababu ni hao tu watakuwa pamoja na Yesu. Sikiliza, sikiliza. Anasema hivi, hata tuacha twende mikono mitupu, bali atatupatia neema na nguvu ili tushinde na kuvunja vunja nguvu za adui. Wapi? Katika maombi. Wakati majaribu yanakuja mfululizo, hili halijaisha limetokea lingine, hili halijaisha limetokea hili, hili halijaisha limetokea hili. Tunaambiwa ya kwamba katika wakati huo, hebu na tumwendee Mungu, tumweleze yeye katika maombi, hata tuache mikono mitupu, kwa sababu hiyo ni ahadi yake. Na player anatuambia kama kuna kitu Mungu atakilinda kisiaibike, ni ahadi yake. Yaani kitu ambacho amekiahidi hata kubali kisitimie, kwa sababu ataonekana ni muongo. Kwa hiyo ikiwa it is his promise, kama ni ahadi yake, endelea kuomba, ila kama sio ahadi yake, hapo unacheza bure, hapo utakuwa unacheza bure. Anasema hivi, oh, laiti kama wote wangetazama mambo haya katika nuru yake halisi na kuvumilia shida kama askari wema wa Kristo, ndipo Israeli wa Mungu wangeweza kusonga mbele wakiwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Aya inayofuata anatueleza namna gani Mungu anawapa watu wake kukinywea kikombe gani? Kikombe kichungu. Na ni kwa ajili ya utakaso. Ni kama mtu anaumwa tumbo, anaamua kuchemsha mjani wa mpera, na sio mtamu, lakini kwa ajili ya kumtibu tumbo. Na ndicho Mungu anaruhusu, si kwa ajili kwamba eti anataka tuumie. Ni kwa sababu tu ya utakaso wetu wa tabia, ili kutuzoesha imani ambayo kama tukiachwa hivi hivi hatutaweza kufanya kitu kama hicho. Tunapoelekea mwisho kabisa, anasema kitabu hiki cha Zaburi, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wa dunia wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Kristo Baba pamoja na mwanaye watasimama kwa ajili ya kuwatetea watu wake. Wakati ulimwengu utaona kana kwamba umewafunga watu wa Mungu kwa kuwanyima digital ID, kuwanyima kumiliki mali za kidunia. Maana tunakwenda kwenye wakati hizi mali za kidunia zote watu wa Mungu watanyang'anywa. Una nyumba itanyang'anywa, una shamba litanyang'anywa, kwa sababu hautakuwa na vigezo vya kumiliki mali katika dunia hii. Ni kama leo ukienda Kenya ukanunue shamba, haitawezekana kwa sababu utaonekana ni mgeni. Lakini itafikia kipindi kweli watu wa Mungu katika dunia hii wataonekana ni strangers, travelers, kwamba hawa watu sio wa ulimwengu. Nyang'anya mashamba yao, nyang'anya nyumba zao. Neno la Mungu si limeahidi? Waibrania sura ya 10 mstari wa 34 anasema tena, mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Mali gani? The face of Jesus. Walijua chukua vyote, shamba beba, nyumba beba, gari beba, lakini the face of Jesus no one will steal it from you. Hakuna atakayeweza kuiiba, hakuna atakayeweza kuinyang'anya, isipokuwa kama wewe mwenyewe kwa hiari yako utaamua kuiachia. Hakuna mtu atakayeweza kumnyang'anya Yesu kwenye akili yako. Hakuna mtu atakayeweza kumuiba Yesu kwenye akili yako. Shetani hawezi na mwanadamu hawezi, isipokuwa mimi mwenyewe au wewe mwenyewe kwa hiari yako ukaamua kwamba chukueni tu huyu Yesu. Kwa hiyo tunaishi kwenye wakati ambao tunahitaji kupambana kiume, tunahitaji kupambana kiume vita, na tunajua tunaelekea ukingoni kabisa, tunaelekea ukingoni kabisa. Nisaidie hiyo kitabu cha Ministry of Healing. Tunaelekea ukingoni kabisa. Nini ambacho Bwana anatuambia kwenye kitabu cha Ministry of Healing? Nini ambacho Bwana anatuambia tunapozidi kwenda ukingoni kabisa mwa safari yetu hii, ukingoni kabisa wapendwa, ni habari njema ya furaha kuu kwamba tunakaribia nyumbani, lakini haitakuwa habari njema ikiwa kuna ndugu yako hata hujawahi kumwambia kwamba tunaelekea mwisho, rafiki yangu. Una ndugu wengi, una marafiki wengi kwenye simu. Nini ambacho unakuwa unazungumza nao? Unakuwa unawaambia nini watu ambao wamejaa kwenye simu yako 200 sijui 300, nini wanafanya nini humo? Nini ambacho unakuwa unawaambia? Wakikupigia simu wanachukulia we ni nani? Wanachukulia we ni nani? Ministry of Healing. Ministry of Healing. Naomba tusome kitu fulani hapa kwenye kitabu cha Ministry of Healing, ni ukurasa wa 697 aya ya kwanza ama sura ya 42 aya ya kwanza. Anasema maisha ya Kikristo ni zaidi ya ambavyo wengi wanavyofikiria kuwa. Maisha ya Kikristo, anasema hivi, hayajumuishi tu uungwana, subira, upole na wema. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu tunajua, lakini anasema hayajumuishi hayo tu. Nini kingine? Anasema hakika neema hizi ni za muhimu sana, lakini pia kuna haja ya kuwa na ujasiri, moyo mkuu, nguvu, msukumo na uvumilivu. Hayo ni maisha ya Kikristo. Lazima tuwe na ujasiri wapendwa, lazima tuwe na ujasiri. Kama kuna ombi ambalo kila siku lazima nimlilie Mungu, Bwana, fukuzia sanamu ya woga kwenye akili yangu, ondoa hofu, wasiwasi, ondoa. Yaani tutafikia kipindi kama Biblia inavyotuambia tutaitwa mbele ya mabaraza. Hivi utajisikiaje kusimama mbele ya jenerali wa jeshi la Tanzania nakwambia, kwa nini umekataa kudungwa sumu? Kwa nini umekataa? Alafu hivi unamuona huyu mzee, huyu ni askofu, huyu ni askofu wa Union, amekubali. We kijana kadogo huna hata mvi, au hivi huoni aibu? Huoni aibu? Huyu ni mzee amekubali, alafu we ni kijana eti ni msabato. We ni shemasi? Hapana. Ushaikuwa shemasi? Hapana. Ushaikuwa mzee wa kanisa? Hapana. We ni kijana tu, yani hujulikani, umekataa kudungwa sumu. Angalia huyu, hawa wazee wamekubali. Utajisikiaje kusimama mbele ya jenerali wa jeshi, mbele ya rais? Kwa nini umekataa? Je, mwanangu, kwa nini mi mama yako mkubwa hivi nimekubali?
Kwa nini wewe umekataa? Ndipo tutaelewa tunahitaji nini? Ujasiri. Tunahitaji nini? Moyo mkuu, kwamba uongee without trembling, bila kutetemeka. Unaanza unajua nini? Unajua kuna mtu fulani hivi, yani maneno yanaondoka kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa ujasiri. Lakini waangalie vijana wale watatu, wakwambia mfalme, haina haja tukujibu, haina haja tukujibu katika hilo. We won't bow down to worship an idol. Hatutaisujudu kwenye sanamu. Yaani kwenye hilo hata usisumbuke, haijalishi umekunja sura, maana tunaambiwa ghadhabu ya Nebukadneza ilijaa uso ulikunjamana. Mbia hiyo hasira ya mtu mwovu inamtukuza nani? Yaani zidi unapokuwa na hasira alisababisha achome maaskari wake kule. Kama isingekuwa hasira Nebukadneza, maaskari wake wasingeungua. Lakini kwa sababu ya hasira, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Kumbe majaribu yanavyokuwa makali zaidi ndivyo inavyofanya Wakristo wa kweli kunolewa zaidi. Kwa hiyo majaribu yakiwa makubwa ndivyo yanaenda kutengeneza Wakristo imara kuliko ilivyowahi kutokea. Nebukadneza hakugundua, alichochea moto, alichochea moto, alichochea moto. Kumbe alikuwa anaenda kuwarahisisha kina Shadraki kutakaswa kwa urahisi zaidi, lakini anachoma maaskari wake ambao wanaingia kwenye moto wakiwa na mavazi ya petroli. Tabia ya shetani kuingizwa kwenye chumba ambacho hakiruhusiwi. Nini kilitokea? Alichoma moto maaskari wake. Lakini tutakavyowetwa mbele ya mabaraza, what will be our response? What will be our reaction? Je, kweli tutakuwa na ujasiri ule ule kama ninavyosimama hivi, ama ni kwa kuwa niko mwenyewe hapa? Ujasiri utakuwa ni ule ule kweli? Na ndicho ambacho tunaambiwa maisha ya Kikristo ni zaidi ya upole, ungwana. Inahitaji kuwa na ujasiri, moyo mkuu, nguvu, msukumo na uvumilivu. Msukumo ni nguvu ya kukusaidia kutembea katikati ya majaribu, kama inavyotuambia Testimony for the Churches volume ya 5 kurasa 136. Wakati ambapo mashujaa ni wachache, wakati ambapo wengi wanatuacha, anatuambia hili ndilo litakuwa ni jaribu kwetu, kukusanya joto kutoka katika ubaridi wao na nguvu kutoka katika udhaifu wao, ujasiri kutoka katika woga wao. Wakati wengi wanaogopa, wengi wanakuwa dhaifu, tunaambiwa huu ndio wakati wa sisi kuwa majasiri, kukusanya nguvu na kusimama imara, wakati mashujaa ni wachache. Anasema hivi njia ambayo Kristo anaiwekea alama ni njia nyembamba yenye kujikana nafsi. Unaona maneno haya yanajirudia huko. Hiyo ndio njia Yesu anaiwekea maki, anaiwekea alama. Na utaenda kusoma kwenye kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Twende haraka haraka. Tumaini la Vizazi Vyote ni ukurasa wa 360 na 364. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 364, 364, 366. Anatuambia hivi, njia ya kwenda mbinguni imetakaswa kwa alama za nyayo za Mwokozi. Huku anatuambia njia ambayo Kristo anaiwekea alama ni njia nyembamba yenye kujikana nafsi, na ndio imewekwa alama kwa nyayo za Mwokozi. Anasema njia inaweza kuwa ya mteremko mkali na hali ya kupaluza, lakini Yesu amepita kwenye njia hiyo. Miguu yake imesukumia chini miiba yenye kuumiza, akayafanya mapito kuwa mepesi zaidi kwa ajili yetu. Kila mzigo ambao tunaitwa kuubeba, yeye mwenyewe ameubeba. Tumalizie huku. Anasema hivi, kuingia kwenye njia hiyo na kusonga mbele katika magumu na kutakaswa na kukatishwa tamaa kunahitaji watu ambao wana zaidi ya tabia ya unyonge. Wanahitajika watu ambao watakuwa ni zaidi ya wale watu wenye tabia ya unyonge. Watu gani? Anasema hawana tabia dhaifu, wana moyo mkuu. Kama Joshua anakutana na jemedari wa jeshi asiyemjua ni la jeshi la wapi, lakini anamuuliza wewe uko pande gani? Wa adui ama ni ndugu yetu?
Na ukimwangalia jinsi alivyovaa, alikuwa ni jeshi, mwanajeshi anayetisha, lakini Joshua alitishika? Hamna. Alimwambia uko upande gani? Kama ni waadui tuanze hapa hapa, kama ni mwenzetu tusonge mbele tukashambulie maadui. Alimwambia mimi ni amri jeshi wa jeshi la wapi? Jeshi la Bwana. Alijua huyu kumbe ni kamanda wangu, alianza kumsujudia. Kwa hiyo wanahitajika watu wa namna hiyo, lakini moyo mkuu wa hivyo hauji hivi hivi. Inahitaji kujitoa, inahitaji kujikana nafsi, inahitaji kujitoa mwanga. Hebu tusome hii nukuu tunavyoelekea kumaliza kitabu cha Pambano Kuu 390 na 394. Kitabu hiki ni cha Pambano Kuu 390. Tuende hapa, ni kitabu cha Pambano Kuu 390, 393 kuelekea 94, kuelekea 94 nitasoma. Anasema hivi, yeye ambaye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hebu tusome chini hapa. Anasema hivi, kama wote wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wangekuwa wametakaswa kweli, mali zao badala ya kutumiwa katika matumizi yanayozuru wangezirejesha katika hazina ya Bwana, na hivyo Wakristo wangeliweka mfano bora wa kiasi, kujikana nafsi na kujitoa mwanga, na ndipo wangekuwa nuru kwa ulimwengu. Kwa hiyo tunarejeshwa kule kule, kiasi, temperance in all things, kujitoa mwanga na kujikana nafsi. Ni vitu ambavyo sijui ni kitabu gani cha mjumbe wa Mungu Ellen G. White havikuandikwa, sijui, lakini katika vitabu vyote katika Biblia hii ndio mwanzilishi, ni kitabu cha vitabu. Yesu akimwambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata, moja afanye nini? Ajikane mwenyewe, ajikane nafsi. Lakini bado alisema yeye anayeipenda nafsi yake atafanya nini? Ataiangamiza, ila yule atakayeitoa nafsi yake kwa ajili yangu, kujitoa kafara, ataisalimisha. Kwa hiyo utaona kanuni za Biblia zimefundisha tangu mwanzo, hasa katika kile kisa ambacho kimefunua mpango wa ukombozi katika jaribio la Ibrahimu kwenda kumtoa mwanae kafara. Imefunuliwa pale mpango wa ukombozi wote wa baba na mwanae kumuokoa mwanadamu. Lakini vitu hivi vyote vilitolewa: kujikana nafsi, kujitoa mwanga. Kwa nini lisiwe ni ombi letu sasa kwamba kama hivi vitu ndo vinaonekana kama ni funguo ya kuingilia kila nyanja, hiki ndicho kitu ambacho tungekesha kumlilia Mungu. Nini ambacho natamani kufunga nacho katika wakati huu? Tumeambiwa ni wakati ambao majaribu ya shetani yameongezeka kuwa mengi, na binafsi ninatamani kuwa sehemu ya nisiwe sehemu ya yule ambaye nitamuongezea mtu jaribu, lakini tunatakiwa kuwa sehemu ya watu ambao tutawasaidia watu kushinda majaribu, na ndicho Mungu anachokihitaji. Kwa hiyo katika kufanya kwetu, katika kutenda kwetu, katika kuzungumza kwetu, hasa natamani katika maneno kadasa kama wimbo ulivyosema ule, asha maneno mabaya yasitoke kinywani. Ni wimbo ambao tunatakiwa kutafakari maneno, maneno, maneno yana nguvu sana, na ndio maana tunauliza umeitumiaje sauti yako? Maneno gani ambayo ninayazungumza kwa ajili ya kumfanya mtu azidi kusonga mbele katika uasi, au kwa ajili ya kumsaidia mtu kushinda majaribu? Lakini sikiliza maneno, kusikiliza quotation hii ambayo itakuwa ni ya mwisho, tutaenda kuitafakari. Ni nini ambacho Kristo anatamani tukifanye katika hasa kuzungumza kwetu? Nini ambacho tunapaswa kukizungumza katika wakati huu? Sikiliza. Anasema katika kujumuika kwetu tunapaswa kukumbuka kwamba katika uzoefu na wengine kuna kurasa zilizofichwa kwa macho ya mtu anayepatwa na mauti. Kuna kurasa, pages hidden to us. Kuna kurasa zilizofichwa kwa macho ya mtu anayepatwa na mauti. Katika kurasa za kumbukumbu kuna historia ya kuhuzunisha. Kuna historia za kuhuzunisha ambazo zinalindwa mbinguni ili macho ya uchunguzi wa kujua mambo yasione. Ipo kumbukumbu ndefu ya vita ngumu katika mazingira ya kujaribiwa, pengine matatizo katika maisha ya nyumbani ambayo siku kwa siku huzoofisha moyo, uthabiti na imani. Wale wanaopigana vita ya maisha wakiwa na uwezekano wa kushindwa wanaweza kutiwa nguvu na faraja kwa usikivu mdogo unaogharimu juhudi za upendo. Kwa watu kama hao wanahitaji mkono wa msaada kutoka kwa rafiki wa kweli ambao ni wa muhimu zaidi kuliko dhahabu na fedha. Maneno mema huvutia kama malaika anayetabasamu. Maneno mema huvutia. Hiyo sentensi nitaomba niwe na ikariri, niwe hata naiota. Anasema maneno mema huvutia kama malaika anayetabasamu. Kama malaika anayetabasamu, jinsi maneno mema yanayovutia. Sasa kwa nini tusiombe kwamba Bwana nisaidie katika kinywa changu lisitoke neno baya? Hakuna dhambi kuongea maneno mema, hakuna dhambi. Lakini kama maneno mema yanafanya, yani yanakuwa na thamani, ni kama malaika anayetabasamu. There is power in good words. Kuna nguvu katika maneno mema. Haya ndiyo yaliyomsaidia Yesu kumsaidia Mariamu kupata ushindi aliyetawaliwa na mapepo na akakemewa mara saba. Mafarisayo walimkatia tamaa, marabi walimkatia tamaa, wakuu wa makuhani walisema huyo kwisha habari, ameshakufa anatembea. Lakini Yesu aliona ndani ya Mariamu uwezekano wa kutenda mema na kupitia sauti yake maneno mema yalimsaidia Mariamu kupata ushindi. Na huu ndio wito wa Mungu katika kipindi hiki cha wakati huu wa kujaribiwa. Pamoja na kwamba tuna wajibu wa kuonya juu ya uasi unaofanyika ulimwenguni na ndani ya kanisa, huo wajibu tunao, lakini tutafanya hayo si kwa chuki, bali kwa upendo wa Kristo unaobidisha ndani yetu kuwaita watu ili watubu. Lakini bado tuna wajibu wa kuyakaza kuimarisha mikono ya watoto wa Mungu inayolegea. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 10. Kuyaimarisha mikono ya watoto wa Mungu inayolegea kwa maneno yetu ambayo tunaambiwa ni maneno mema. Words, good words are powerful. Maneno mema yana nguvu ya kurejesha kuliko matusi na maneno ambayo yanawafanya mtu sio kusonga mbele bali kurudi nyuma kwa kukata tamaa. Basi Bwana atubariki, hazidi kututia nguvu. Natamani kwa hii tuliofungia, can we sing? Kwa hii quotation ambayo tumefunga nayo, basi ninatamani tuimbe huo wimbo namba 150. Tuimbe huu wimbo kwa tafakari. Tuimbe huu wimbo kwa tafakari. Watoto wa Mungu, tumekuwa tukiongea sana, tunaongea, we are talking much, lakini tumeambiwa tuzungumze kidogo na kuomba sana. Omba, sio kila neno la kuzungumza. Maneno yetu yawe ni yale ambayo yatajenga, yataleta tumaini, yatatia nguvu. Neno ambalo litatoka utaona hili halitamtia nguvu mtu. Don't talk that word. Usizungumze, kwa sababu kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Mathayo sura ya 12 mstari wa 37. Basi tuimbe wimbo namba 150, tuimbe kwa tafakari. Na wewe mtoto wa Mungu unayetufuatilia kupitia media hii ya The Final Warning TV, tunatamani kuimba pamoja na wewe. Imba, imba kwa tafakari na kwa furaha maneno ya wimbo huo, kisha tutafunga kwa ombi. Haisha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni asema Yesu, wanatiini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, wana mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa furaha ambayo umeiangaza katika mioyo yetu. Tunakushukuru kwa nuru ya thamani ambayo umeruhusu ipenye katika masikio yetu, lakini na kuhifadhiwa ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru kwa nguvu ambayo umetujalia tena katika wakati huu na kuuthibitisha upendo wako kwetu kwamba unatamani tuokolewe. Asante kwa mkate huu wa uzima ambao umetulisha katika masaa haya ili kuzishibisha nafsi zetu na kutupatia nguvu ya kutembea katika njia hii iliyowekwa wakfu kwa nyayo za Mwokozi. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao tumekuwa nao pamoja katika mahali hapa tangu mtoto mdogo hata vijana. Asante kwa watoto wako ambao nao kwa neema yako na kwa rehema za pekee wamepata nafasi ya kusikia ujumbe huu kupitia media za mtandao. Asante kwa wale ambao watasambaza hata ujumbe huu na kusikiliza na familia zao. Ni ombi letu kwako utupatie roho ya kujikana nafsi na roho ya kujitoa mwanga katika kuyaishi yaliyo mapenzi yako. Tupatie nguvu katika madhaifu ambayo huenda tunaonekana kana kwamba yametushinda kabisa kuyashinda. Tukumbushe ya kwamba vita ambayo Kristo alipigana kwa niaba yetu inatosha kutupatia ushindi wote. Msaada wowote unaohitajika, tukumbushe ya kwamba umeahidi ya kwamba utatupatia kwa sharti la sisi kuutafuta. Tusaidie tusichoke katika jitihada zetu za kutafuta msaada wako tunapokuita, tunapokuwa katika hali ya kuhitaji. Tupatie nguvu ya kushinda katika mapambano tunaokabiliana na nafsi zetu wenyewe, vita dhidi ya ubinafsi, vita dhidi ya kiburi, vita dhidi ya tamaa na kila mawazo ambayo yanachafua nafsi zetu. Tusaidie Baba kupata ushindi, hasa katika wakati huu ambao wakati wa hatari, majeshi ya shetani yakiwa yameongeza ghadhabu zake dhidi ya watoto wako. Tusaidie nasi Baba, tusilale katika saa hii. Tusaidie hata pale tunapokuwa dhaifu na kuhuzunika, tunaposhindwa, utuhurumie na kutusaidia tupate ushindi tena. Asante kwa sababu ya nguvu ya Roho yako Mtakatifu ambayo unazidi kuimwaga katika mioyo ya watoto wako, na asante Baba kwa sababu hata watoto wako ambao wamepiga magoti mahali hapa, wewe wajua namna wanavyokulilia mioyoni mwao kwa mapambano wanaokabiliana nao kila mmoja binafsi. Asante kwa sababu hakuna hata mmoja utakayemrudisha ama kumtupa akirudi mikono mitupu pasipo kupata msaada.
Asante kwa sababu msaada wote tunaohitaji utautoa kwa ajili yetu. Asante kwa kafara ya Kristo iliyotolewa pale msalabani na kwa huduma yake inayoendelea katika chumba cha patakatifu patakatifu. Asante kwa sababu nasi umetupatia upendeleo wa kuyaelewa haya yote. Tusaidie Baba, isije tukajua haya yote tukawahubiri wengine, sisi wenyewe tukapotea. Utuhurumie, utuokoe katika saa hii, utuziokoe nafsi zetu, iokoe nafsi yangu mwenyewe, ili Baba hata watoto wako tunaowaendea tukawe na nguvu ya kuwasaidia, ya kuwaonyesha ya kwamba yuko Yesu anayebadilisha maisha. Wanapotazama maisha yetu wenyewe wakathibitishe uthabiti na ukweli wa maneno yetu. Asante kwa kuwa utazidi kuwa nasi ukituongoza na kutufundisha na kutufunulia yale ambayo ni mapenzi yako. Ni shukrani za dhati tunazozirejesha kwako, sifa na utukufu vikurudie wewe. Asante kwa kuwa umetenda, ni kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba tukishukuru. Amen.
Yesu huita kwa upole mwingi, akuita wewe nami. Moyoni mwetu ngoja hukesha, hukungojea wewe. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Atuombeapo usikawie, hutuombea sisi. Usidharau wema na huruma, huruma kwetu sisi. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Siku za maisha hupita hima, hupita kwako kwangu. Usiku waja kifo kinakuja, huja kwako na kwangu. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Fikiri juu ya upendo wake, upendo kwako kwangu. Dhambi zetu amekwisha samehe, msamaha ni yetu. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita